Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati ukiwa unaendelea na majukumu yako ya ujenzi wa taifa, basi tega sikio kuwasikiliza wanastesheni katika kile ambacho wanakizungumza. Nafahamu hapa ni kijiwe ambacho huwa kinazungumza masala mazima ya mpira wa miguu. Kuna manguli na wabobezi wa kuzungumza wa upande wa Simba Sports, lakini wapo pia watu wa Young Africans ambao kwa hivi sasa wanatamba kulikoni watu wa Simba hapa stesheni. Nipo na Lawrence ambaye yeye ni shabiki wa Simba Sports ambaye ni mwanachama pia, lakini nipo na Salumu hapa ambaye ni Young Africans. Tupo kuzungumza. Bana Lawrence, uhali gani ndugu yangu?
Niko buheri wa afya, si wewe?
Salama, umepotea kidogo ndugu.
Niko vizuri, majukumu si unajua tena mimi sio mfanyakazi hewa kama watu walioandamana kutoka Gongo la Mboto mpaka Dar es Salaam nzima, wanasimamisha magari, hawana kazi ya kufanya. Wafanyakazi hewa wako upande wa pili. Mimi nina kazi zangu kwa muda mwingine kwa majukumu ya kulinda watoto.
Yaani wafanyakazi hewa kwa maana,
Sasa utaandamanaje siku nzima huna kazi ya kufanya? Si mfanyakazi hewa ina maana kazi ya kufanya huna.
kwani kuna watu wameandamana siku za hivi karibuni?
Wewe hujasikia? Kuna watu wametoka Gongo la Mboto mpaka msimu nani Mjangwani huko kwa miguu. Kazi ya kufanya hawana.
Eh bana, hao kumbe unawazungumzia wananchi.
Wewe umewataja, mimi nimemtaja mtu. Mimi nasema kuna wafanyakazi wao sio na kazi. Swala wananchi umetaja wewe. Mbona wanakuwa Jafet unanigombanisha na watu? Mimi sijamtaja mtu.
Lawrence, umetaja Jangwani na Jangwani ni makao ya wananchi.
Jangwani hata fuso zinapaki. Kwani Jangwani wanaishi watu peke yao?
Zinaandamana na zenyewe.
Inaweza zikaandamana hata fuso.
Bwana Salumu, hali gani?
Bwana fresh.
Kwa hiyo nyewe ni wafanyakazi hewa.
Maoni yake. Maoni yake. Na maoni yake siku zote kama ni maoni yake tunaheshimu, yaheshimiwe.
Yaheshimiwe.
Ila kusema sio wafanyakazi hewa, mimi nafikiri maumivu alionao moyoni mwake. Huu ni msimu ambao Yanga, kila mwana Yanga. Yale maparedi unaona maparedi yale, yote yale yana sababu zake za msingi. Umeelewa? Watu tumeunganisha muungano wetu mzuri, makombe yetu tumebeba yote, kurudi. Tumerudi kwa shangwe. Lile inaitwa shangwe vibe la msimu.
La Yanga.
Kwa hiyo la wananchi.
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 Sasa wenyewe wanakataa ukisema wananchi wanasema
Tulikuwa nao wengine. Kuna maandamano tulikuwa nao. Wamo. Hiyo kwa sababu yeye alijifungia chumbani. Alikuwa shinga chumbani, kwa ungemuona clip yake wewe kutumia baadaye. Chumbani kwake ashangilia namna hii. Tamani kama kushiriki maandamano yale.
Hapo unatupiga lungu ndugu yangu.
Nitakutumia Jafari kile clip nami ndani kwake huyu.
Yaani wewe Lawrence wa kushangilia ubingwa wa Yanga kweli?
Unajua anasema mdomo ni mali ya mtu. Kama naongea hicho kusema mimi nimeonekana kushangilia, inawezekana ni mdomo wake na labda mimi hanijui. Mimi ni Simba, nishasema mimi ni Simba, hata kama iwe katika hali gani siwezi kubadilika na hawezi kuniona kamwe kwenye kushangilia paredi yao. Mimi sina kazi ya kufanya. Nikwambia nilikuwa kwenye majukumu yangu, sio mfanyakazi wao kutembea kwa miguu. Leo mimi nishangilia habari zao na muda huo wa kushangilia.
Kuna swali ambalo hivi sasa ni vyema zaidi tukaliuliza kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini wanachama, mtazamo wao ni upi? Kocha mkuu mpaka hivi sasa bado hajatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Upi wakati sahihi wa kutambulishwa kwa kocha mkuu?
Msimu haujaanza. Sababu msimu haujaanza, msimu sasa hivi hapa watu wako kwenye mapumziko. Kwa hiyo kwenye kuandaa kitu bado watu wako kimya. Mambo ni mengi ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa. Kwa hiyo unapoweka sawa ndani ya nyumba, baada ya kutoka kwa waandishi wanakuja kutangaziwa watu. Sio kila kitu kijulikane. Shida kwa sababu mitandao imekuwa ni mingi na kila mtu muuliza swali, labda habari zimekuwa hamna, ndio maana wanahoji kitu kama hicho. Lakini najua kila kitu kinaendelea, mipango inapangwa, muda ukifika Simba itatangaza kocha, wala hamna shaka na hilo.
Kuna wengi ambao walikuwa wanasema ule muda ambao Benchika aliondoka na Juma Ramadhani Mgunda kuingia kwenye kikosi ulikuwa wakati sahihi sana wa mwalimu kuja kukistadi kikosi ambacho kipo ili ajue namna atakavyofanya maboresho. Kwa huu wakati ambao kocha ataingia, mwalimu ataingia, kwa ripoti ambayo ataikuta, itakuwa ina nafasi nzuri ya kutengeneza kikosi cha Simba Sports.
Mimi niseme tu kuchelewa kwa kocha inawezekana ikawa ni nzuri au ni mbaya, na watu waga wanazungumza baada ya kuwa mafanikio ni hamna, lakini mtu akipata mafanikio maswali hayo yanakuwa hamna. Robert Di Matteo alichukua ubingwa wa Ulaya akiwa kocha wa muda, yani alikuja kuchukua timu ikiwa katikati kuelekea kwenye mashindano na akachukua ubingwa. Kwa hiyo mtu anapofanikiwa hadithi hizi zinakuwa hamna, ila ukifeli hadithi zinakuwepo. Kuna watu wameanza na timu msimu mzima mpaka wamemaliza, mwanzo wa maandalizi mpaka ligi imeisha, na timu zina hali mbaya na zimeshuka daraja. Sio sababu, ila sababu wake inazungumzwa baada ya kuonekana mafanikio hamna. Na vile vile kuzungumza kwa sababu Simba ndo habari. Habari huwezi kupata Tanzania zaidi kuizungumzia Simba. Hata wenyewe wapiga paredi wamepiga paredi, lakini wameenda Msimbazi ili habari inoge, kwa sababu huwezi kuzungumza habari za mpira Tanzania bila kumtaja Simba. Kuna watu wameshuka daraja msimu huu wala hawajadili.
Mtibwa inaleta vipaji ligi kuu, wachezaji wengi wanatoka pale Mtibwa. Ile timu imeshuka daraja, lakini story haipo, story kubwa ni Simba. Kwa hiyo kuizungumzia Simba muda mwingine ukubwa wa timu ni jambo zuri msimu kuanza, lakini vile vile kama mambo hayajawa sawa, huwezi kulazimisha, unasubiri wakati ufike, kocha atatangazwa. Ni swala la kuvumilia na kusubiri muda.
Bana, kuna hawa jamaa wanaitwa Africa Soccer Zone. Wenyewe huwa wanatoa ranking zao. Hii ni ranking ya performance ya timu za Afrika. Ya kwanza ni Al Ahly, ya pili ni Esperance de Tunis, ya tatu ni Young Africans, nne ni Mamelodi Sundowns, tano ni Raja Casablanca, sita TP Mazembe, saba Petro de Luanda, nane AS FAR Rabat, tisa SMMC Alger, 10 Red Arrows. Hizi takwimu ambazo zimetoka, kwanza nikuulize, ni sahihi kwa mtazamo wako unavyoona Young Africans kuwa nafasi ya tatu chini ya Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, TP Englebert Mazembe?
Mimi nafikiri kwanza kwa takwimu zao wenyewe walizotoa wale, mara nyingi watu wanapenda kufuatilia zile, wanapenda za FIFA. Mara nyingi wanapenda za FIFA. Lakini kwa sababu wao wametoa, wamekiona kile ambacho Yanga amekifanya. Mimi nafikiri kwa mawazo yao, kwa maono yao, wako sahihi kwa mtazamo yao.
Tuachane na mtazamo wao, turudi kwenye mtazamo wao. Ni mtazamo wako ni sahihi kwamba Young Africans ipo juu ya Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, TP Englebert Mazembe?
Aha. Mimi nafikiri Yanga iko juu ya Mamelodi. Yanga iko juu ya Mamelodi. Kwa nini nasema iko juu ya Mamelodi? Kwa sababu naam, Mamelodi watu wameona. Maana unapomlinganisha Yanga na Mamelodi, watu waangalia watu walipokutana nini kilifanyika. Dunia iliona kwamba Yanga ilimfanyia Mamelodi, japokuwa watu wakavaa koti leusi machoni. Sawa. Kwa hiyo hawa waliofanya wamechukua matokeo ya pale, lakini Mamelodi wenyewe wanafahamu Yanga wako chini ya, yani wao Mamelodi wako chini ya Yanga. Umeelewa? Ndio maana tunasema, tunazungumzia hapa kwamba kama ni mtazamo wao wameona hivyo, lakini sisi wana Yanga Afrika kwa mafanikio tuliyokuwa nayo, kwa uwezo wa timu tulioonyesha katika msimu mzima, tena misimu yote miwili, kwa kishirikisho mpaka fainali na hapa kufika robo, yani tunajiamini kabisa kwamba uwezo wetu sisi tuko juu ya Mamelodi.
Kwenye kile ambacho Lawrence TP walikuja kukifanya kwa Young Africans, kuwa walikuja kujifunza kutoka kwa Young Africans, na ukihusianisha na hizi takwimu unaona ni sahihi kabisa kwa kitendo ambacho Englebert walikifanya kwenda kwa Young Africans kupata madini?
Jafet, mimi nasema mimi na wewe tunaheshimiana sana. Lakini muda mwingine mpira tunapaswa kuuheshimu. Hivi vyombo vya habari vimekuja kwa ajili ya kuhabarisha mpira, lakini muda mwingine tunakosea. Sawa, yani kuzungumza kusema Mazembe aje ajifunze kwa Yanga, mimi nasema mpira tunaukosea. Hata kama takwimu zimeonyesha kwamba Yanga performance imekuwa nzuri, kwa hao waliosema kwamba performance yake iko juu ya Mazembe, ni wao wanasema, lakini ukiangalia kiukweli halisi ni kitu ambacho ni kichekesho, ni kitu ambacho ni kituko. Hata Yanga wenyewe wanaona ni kituko. Leo hii Mazembe ajifunze kwa Yanga, sio ni la maana. Mazembe ana uwanja wake, Yanga hana uwanja. Mazembe ana ndege yake, Yanga hawana ndege. Ubingwa Afrika Mazembe kachukua mara 5. Yanga anatafuta nusu finali na akaingia robo mwaka huu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo leo hii ukiangalia mtu anapoongea namna ile, unampa nafasi tu kwa sababu vyombo vya habari vimempa mic ya kuongea, lakini tunaukosea mpira. Sisi tunaozungumza kwenye mic humu, tuna ushawishi mpira, tunatengeneza mpira kupendwa na watu, lakini tusiudanganye vitu ambavyo muda mwingine viko wazi. Ni uongo ambao upendeza hata kwenye vyombo vya habari. Nashangaa hata nyinyi vyombo vya habari mnaendelea kuchambua habari hizi. Huwezi kusema Yanga ajifunze kwa, yani Mazembe ajifunze kwa Yanga. Ni ukakasi, kukosea mpira kwa kweli Jafet. Mimi kwa hiyo siwezi kuzungumza wala halina hata maana yoyote kwa kweli. Mazembe ajifunze kwa Yanga kwa lipi?
Nimeuliza kutokana na takwimu ambazo wamezitoa hawa Africa Soccer Zone kuwa ilikuwa ina usababu au ina umaana kwenye kile ambacho Mazembe walizungumza kuwa wamekwenda kujifunza kwa Young Africans.
Performance inavyozungumzwa hata leo unaweza kusema katika timu zilizo perform nzuri akawa Mtibwa na ameshuka daraja. Performance ni kitu kingine na mafanikio ni kitu kingine. Unaposema performance leo hii, kwa mfano ukizungumza performance kwamba yuko juu, Yanga kaishia robo finali. Aliyeenda robo finali na nusu finali nani? Ni TP na Mamelodi. Kwa hiyo performance sioni kama ina tija yoyote. Ni kama tu kusema kwamba umeongoza kwa takwimu za mchezo, aliyeshinda ni mtu mwingine.
Naomba nimuulize Salumu mtu wa Yanga. Unadhani Africa Soccer Zone kipi wamekizingatia na wewe unaona Young Africans wanacho kwa msimu ambao umemalizika, na kwa TP pamoja na Mamelodi ambao ni washiriki wa nusu fainali ya klabu bingwa Afrika wamevikosa, hivyo inaipa nafasi Young Africans kuwa namba 3 Kwenye performance.
Safi. Unajua tumezungumzia performance na mafanikio vitu tofauti. Performance yote akafanya vizuri lakini asipate mafanikio. Kwa mfano leo Jaffe nakuuliza swali moja pesi tu hapo kwa kawaida. Wewe ulikuwa umejenga nyumba. Baba yako hajaje kujenga nyumba maishani. Sio baba, sio kama una akili kwa baba yako. Umeelewa? Inawezekana baba yako kwa mazingira mazuri wewe ufanye nini? Ufanikiwe. Sawa? Young Africans mafanikio tuliyopata. Sawa? Haya ndio yapelekea watu wengi kujikuta wanajiuliza vitu vingi sana kwa Yanga. Hata kina Mazembe kusema wanakuja kujifunza. Kitu kizuri, kujifunza kitu kizuri. Kujifunza kitu kizuri kwa mwenzako sio dhambi. Sawa? Hawa ndugu zetu wanaumia sana kusema Mazembe kaja kujifunza. Mazembe kaja kujifunza nini? Mazembe hakuja kujifunza Yanga performance. Mazembe hakuja kujifunza Yanga mafanikio yao aliyopata kwa muda mfupi. Nini amekifanya? Kwa sababu katika muda kipindi kirefu Mazembe akampotea. Mazembe kapigwa nje ndani hapa, sio ndugu yangu. Kwa hiyo lazima ujifunze bwana, nyinyi mmefanya nini hapa? Kwa sababu alipotea katikati hapa. Kwa hiyo Mazembe kuja kwa Yanga Afrika, kuja kuangalia bwana nyinyi mmefanya nini, kujifunza. Hakujifunza kwa asilimia vitu vyote kwamba Yanga amefanya. Ila kuja kuangalia vitu vingi vya kambi, mafanikio yenu nyinyi mmefanya hivi ili turudi katika game na sisi kama klabu kubwa ya TP Mazembe. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi hapa ninavyosema hawa watu waliosema kwamba Yanga nafasi ya tatu. Kwanza, Yanga nafasi ya tatu. Vitu vingi sana vizingatia. Kwanza ubora wa uongozi, haukuwa uongozi wa magumashi, timu yao ilikuwa na mipango maalum nini wanakihitaji. Na wamefanikiwa kile wanakihitaji. Kwa hiyo mtu wa Simba kaenda kulalamika, wewe mwenyewe ni huyu ana ufilisho mawazo. Umeelewa? Ni ufilisho mawazo tu. Lazima tuunge mkono, jamaa tumefanya mambo makubwa sana Yanga Afrika.
Bana Lawrence, mimi naomba niulize swali. Unajua bwana, sasa hivi tetesi utazisikia nyingi na utayasikia mengi ambayo yanahusishwa na klabu ya Simba Sports. Wapo ambao wanatamani wachezaji baadhi pale kutoka kwa Simba Sports japo hajawa na performance bora katika msimu wa 23 24, lakini wapo ambao inasadikika tayari wameshamalizana mambo ya kandarasi kwa ajili ya kuendelea kuhudumu klabu ya Simba Sports. Wengi wamekuwa wakimzungumza Kibu Denis Prosper na kulibeza bao lake moja ndani ya msimu mzima. Huyu jamaa bwana, asilimia 80 zinazungumza kuwa tayari kandarasi yake ndani ya Simba Sports imeongezwa. Vipi kwa wewe, mtazamo wako Lawrence, unaona vipi kwenye dirisha kubwa la usajili, marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika ndani ya Simba Sports
Hapo swali halijakamilika ulivyouliza kwamba nazungumzia Kibu Denis au tunazungumzia mabadiliko ndani ya timu.
na wale ambao wameongezewa sasa ni sahihi?
Walioongezewa hajatangazwa. Hiyo tangazo la sana sana ni ya Kibu Denis. Kibu Denis kwa mtazamo wa mashabiki wengi wanaona kwamba kweli hajafanya kazi. Lakini ukiangalia kufanikiwa kwa Kibu Denis inawezekana kufeli, kuto kufanikiwa ni kutokana na performance ya timu au uchezaji wa timu ulivyokuwa. Inawezekana Kibu Denis anafanya kazi nyingi uwanjani, kwenye jukumu moja la kufunga ndio inakuwa tatizo. Lakini ukiangalia kama performance, Kibu Denis anafanya performance kubwa sana na ana kiwango kubwa sana cha kucheza kuliko hata wachezaji wengine wote wa Simba, japo anaweza kuwa na goli moja. Kwa hiyo muda mwingine kuto kufunga kunasababisha kwa sababu anafanya kazi nyingi, kwenye moja hiyo anafeli, sio uwezi kumhukumu kwa kazi moja. Kwa hiyo mimi kwa kufanya kazi vizuri, anafanya kazi nzuri na anastahili kuongezewa mkataba. Kuhusu marekebisho, kwa sababu nadhani marekebisho yakishakuwa sawa, viongozi watatoa taarifa marekebisho, lakini kwa marekebisho Simba inahitaji marekebisho makubwa, inahitaji kurekebisha upya kwa sababu hata mahojiano yako ya nyuma yaliyopita nikwambia kama project Simba imesha feli, tunatakiwa kuanza upya project. Project iliyopo na maana tayari sio useme ukuta ulichapie kwamba uzibe ule ufa uliopo, kwamba ni kubomoa ukuta wote tuanze ujenzi upya, kwamba ile project tulikuwa nayo imetufikisha robo finali mara 4 inatosha, tuanze project upya.
Umeitazama ligi ya Tanzania na imetamatika. Nikikuomba unipangie kikosi mseto, ile first 11 ya kwako best ambayo unaona hii kwako wewe Lawrence, ukiiweka unaona hiki kikosi bana, aje nani hapo, lazima mtu atafungwa. Kikosi mseto ukiwa ukinyofoa kutoka Yanga, Azam, Mtibwa, unakiweka vipi?
Msimu umekuwa na mambo mengi, mimi kupanga kikosi kwa leo hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Msimu umekuwa na mambo mengi sana.
Hata watu wako wa Simba Sports ya haujaweka kwenye kikosi, yani hawapatikani kwenye kikosi. Hem, tuambie Azam anapatikana nani? Simba anapatikana nani? Young Africans, Coastal Union.
Nimeshakwambia kwa msimu panda shuka mimi siwezi kupanga kikosi. Elewa hivyo.
Unachelea kwa sababu ya nafasi ambayo umeshia.
Anachelewa kwa sababu ya performance. Inaweza kuwa mechi moja yuko vizuri, mechi ijayo anakupa kisichokuwa sawa. Hata watu wa Simba wengine walivyokuwa unawaamini uwezo wao sio ambao wameuonyesha msimu. Kwa hivyo wachezaji hawajawa kuwa na performance za mwendelezo kuonekana kweli huyu anatakiwa kuwa, hata watu wengine wajifunze kupitia kwa huyo. Kwa hiyo kupanga kikosi kwa namna hiyo siwezi kupanga.
Msemaji amekuwa akizungumza mengi yanayohusiana na klabu ya Simba Sports. Amekuwa nayo katika nyakati zote, iwe mvua, iwe jua, iwe kwenye shida na raha, yupo na Simba Sports. Lakini imefikia hatua wanachama, mashabiki ni kama kila anachokizungumza wengine wanasema we tupe moyo, tupe matumaini. Yaani ni kama hawakiamini kwa 100%. Unadhani inatokana na nini?
Niseme pressure ya vyombo vya habari na pressure ya mitandao imekuwa ni mingi, lakini ukiujua mpira huwezi kufikia kuongea maneno yale. Yeye kazi yake ni msemaji wa timu, ndio mhamasishaji kwamba viongozi wanapokuwa wamerudi nyuma, nani anatoka mbele kuizungumzia Simba. Mimi niseme kama mtu wa mpira, mtu wa Simba, kwanza natakiwa mashabiki wa Simba kama inawezekana tuchangishane, tumpe tuzo yule mtu. Simba kuendelea kuwa pale, Simba kuwa pale imara mpaka dakika za hivi. Ahmed Ally ameibeba mabegani. Ahmed Ally amepambana sana. Utarajii kwamba namna ilivyo matokeo yalivyo, timu ilikuwa katika hali mbaya, wote warudi nyuma, Simba ingekuwa katika hali gani? Yule mtu amepambana sana. Na amesema kila siku, ndio maana naongea nasema hata waungane wasemaji wote wa timu zote, yeye abaki peke yake, hakuna wa kumfikia pale. Ni kweli, ni nani anaweza kuweza katika performance ya Simba ilivyokuwa vile, na baada na headline na kuongea na watu wakamsikia. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba hawatie moyo au wanamchukia ni watu ambao wanashindwa kuuelewa mpira. Mpira una mambo mengi. Kuna muda timu inashuka, kuna muda timu inapanda, kuna muda ndio matokeo yanakuwa katika hali ile. Kama matokeo yanakuwa katika hali ile, unataka wote watu warudi nyuma, Simba ibaki na nani? Amebaki yeye kwa sababu lazima asimamie, apambanie nembo ya timu, apambanie taasisi. Amepambania taasisi mpaka yuko pale. Ukiona unaumia, ukiona mambo yamekuwa mengi, ni bora ukae kimya, hutaki kuongea kwenye mic, lakini Ahmed Ally anatakiwa kupongezwa, hata si mashabiki wa Simba anatakiwa tumpongeze. Amesimama imara na taasisi kuipambania taasisi. Lakini sio kwamba kwanza kumvunja moyo ni kwanza kumsema. Mimi kama mimi kupitia chombo chako cha habari nampongeza sana Ahmed Ally. Mashabiki wa Simba atakiwa kumwandalia tuzo, tumpongeze. Amesimama na taasisi, ameipambania sana taasisi. Lakini kuliko kumvunja moyo na kuanza kumsema vibaya, hapana, yeye sio kosa lake, yeye asajili wachezaji. Yeye wachezaji analetewa, yeye ni mwajiriwa kwa ajili ya Simba kupeleka habari na kuhabarisha mashabiki. Kwa hiyo mtu ambaye anatuhabarisha mashabiki ndio mtu wetu wa karibu ambaye anatufikia kila siku kuongea, tunamkatisha moyo kwamba asitufuate. Ni jambo ambalo tunamkosea sana.
Bana Salum, wananchi unawaeleza nini sasa tukiwa tunaelekea kutamatisha kipindi chetu?
Asante sana. Kwanza jana tumechukua nusu bilioni. Jana tumechukua nusu bilioni ya SportPesa. Hii inaonyesha tunakwenda kufanya kama tulivyokuwa tumekuahidi kwamba msimu uliopita kama ulikuwa watu wameumia, basi msimu ujao watu wanakufa kabisa. Nusu bilioni tumechukua jana kutoka kwa SportPesa na bado mzigo upo wa kutosha, na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Hersi na kabineti yake imetuhakikishia kabisa kwamba wanaotakiwa kubaki Yanga Afrika, wanaotakiwa kubaki Yanga Afrika watabaki bila shaka lolote, na watakiwa kuongezwa wataongezwa kwa nguvu yote ambayo itahitajika na Yanga Afrika. Lengo letu tufikie malengo ambayo tumeyakusudia kwamba msimu ujao tunataka kufika nusu finali, ndio target yetu. Kwa hiyo wana Yanga wote tu wapole, tu watulivu, kusikiliza uongozi wetu wanatuambia nini kwa sasa hivi. Tusisikie maneno ya tetesi. Tumesikia wenzetu wanabisa waka uongozi, waliwaona hawafai sasa hivi watakurudisha kwenye uongozi wao. Hata kuwataka kina nani. Lakini tumeshaona wanapambana. Lengo lao kuivuruga Yanga. Yanga haivurugiki, Yanga amejipanga sawa sawa. Kwa hiyo na sisi tuko tayari kusubiri nini? Pila ugali na kuja kula, bila ugali na kuja kulila lenye uhakika msimu ujao.
Mimi niwashukuru sana.
Tunashukuru sana Bwana Afrika, karibu sana.
Tangu hujaongea leo.